Bana, kama kabla tujaenda kwenye BALAA ambalo amelifanya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali usiku wa leo kule Las Vegas. Kwanza inabidi tuchukue nafasi kuweza kumpongeza mtu mzima Harmonize, lakini pia na lebo nzima ya Konde Music Worldwide kwa kuweza kushika namba moja kwenye chati za Infotainer. Sasa in case you don't know, mtu mzima Harmonize ametajwa kwenye chati kubwa duniani ambazo zinafahamika kama Infotainer kama ndo msanii bora wa kwanza nchini Tanzania. Wameweza kutoa listi hiyo mapema hii leo ambapo mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali ameweza kuongoza. Namba 10 ameshika mtu mzima Marioo, moja kati ya mahitmaker wakubwa ambaye ametengeneza ngoma ambayo inafahamika kama Bia Time This Time Around. Namba 9 ameshika mtu mzima Mbosso all the way from WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz ya King Soze Chibudi Chibudenga. Lakini namba 8 ameshika Anjella, namba 7 ameshika Nandy the African Princess, namba 6 ameshika Kill all the way from Konde Music Worldwide. Namba 5 ameshika Rayvanny Vanny Boy, namba 4 ameshika Ibrahim Nampunga all the way from Konde Gang, lakini namba 3 ameshika mtu mzima Alikiba Alikay for Lil, wengi wakimfahamu kama Ali Saleh Kiba kwa majina ambayo alibatizwa na wazazi. Namba 2 ameshika Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, lakini namba 1 ameshika mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo mpaka chati za nje this time around zimeanza kumtambua mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali kama moja kati ya Watanzania ambao wanafanya vizuri, na hizi chati zimeandikwa top 10 artist in Tanzania, yani top 10 artist in Tanzania, wasanii bora hapa nchini Tanzania, ameweza kushika namba 1. Hizo ni pongezi kubwa kwenda kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal ambaye mapema leo anafanya show yake kule New York. I mean, sorry, anafanya show yake Las Vegas na hii itakuwa ni show yake ya nne kutoka katika muunganiko wa show zake ambazo amezipa jina la Harmonize World Tour. Tunafahamu show ya kwanza alifanya Ohio na iliweza kwenda poa kabisa, lakini show ya pili akaifanya Houston, ilikuwa ni tarehe 5 Septemba 2021. Lakini pia show ya tatu aliifanya Phoenix, Arizona, na ni moja kati ya show ambazo ziliweza kwenda poa kabisa na aliweza kutuzwa pesa mingi sana. Lakini show ya nne ndio show ambayo iko Las Vegas mapema hii leo. Mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal anategemea kuweza kuwapelaa wakazi wa Las Vegas, na yeye mwenyewe ameweza kuelezea kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story the way ambavyo yuko very very excited kuweza kudondoka katika mipaka ya Las Vegas, Nevada kwa ajili ya shows zake ambazo zinafahamika kama Harmonize World Tour. Unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya wasanii ambao wana ushawishi mkubwa mpaka ameaminiwa na hizi chati za Infotainer na akaweza kuweza kuiwakilisha vizuri Bongo Tanzania katika chati hizo. Kikubwa pia ambacho nakitegemea ni kwamba maajabu ya Harmonize hayashaki tu kwenye show mpaka kwenye collaboration, lakini when it comes to like performance tumekuwa tukiona the performance ambayo amekuwa akiyafanya, nazungumzia kwenye seek.com, lakini nazungumzia sehemu tofauti tofauti the way ambavyo amekuwa akiua. As we all know, mtu mzima Jeshi kesho anategemea kumtambulisha msanii wake ambaye anafahamika kama Chid, moja kati ya wasanii ambao walimekuwa kutoka katika lebo ya Kings Music. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Jeshi ni moja kati ya mahitmaker wa ngoma ambayo inafahamika kama Teacher. Teacher ya mtu mzima. Teacher ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa na ipo kwenye maadhi ya mapiano. Sasa in case you don't know, ngoma ya Teacher ya mtu mzima Jeshi Harmonize ambayo inafahamika kama Teacher imemaliza wiki 3 katika mtandao wa YouTube, lakini watu zaidi ya milioni 4,300,000 wameweza kuitazama katika mtandao huo, ikiwa imekaa namba 7 on trending kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Imepata zaidi ya likes 63,000 na dislike 4,100 na ilipanda kwenye YouTube ya channel ya mtu mzima Jeshi ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000, lakini imedrop share zaidi ya comments 9,500 katika YouTube channel hiyo ya mtu mzima Jeshi. As we all know kwamba mtu mzima Jeshi amekuwa ni mmoja kati ya ambao anawasaini wasanii ambao wana vipaji chini ya lebo yake ya Konde Music Worldwide. Ukija kumzungumzia mtu mzima Anjella the Black Queen ni mmoja kati ya watu ambao very talented, lakini when you ukimzungumzia mtu mzima Ibrahim Nampunga namzungumzia yule hitmaker wa ngoma ya Jipinde ambayo ina zaidi ya watazamaji zaidi ya milioni 3,200,000 katika mtandao wa YouTube, lakini imemaliza mwezi mmoja katika mtandao huo. Imekaa namba 17 kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, imepata likes zaidi ya 50,000 na dislike 2,300 katika mtandao huo, na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ibra ambayo ina zaidi ya subscribers 396,000 na imedrop share zaidi ya comments 10,000. Kwa unaweza kuona the way ambavyo amekuwa akiwaselect wasanii ambao wako more powerful na wana uwezo mkubwa, na siku ya kesho ambayo ni siku ya tarehe 24 ni moja kati ya siku ambazo zinasubiriwa sana kutokana kwamba mtu mzima Jeshi Atamtambulisha Cheed all the way from Kings Music na akajiunga direct na record label ya Konde Music Worldwide ya mtu mzima Jeshi. Sasa kupitia katika ukurasa wake mtu mzima Jeshi ameweza kuandika kile kitu ambacho alimshauri mtu mzima Cheed. Aliandika, ameposti picha ya Cheed mapema leo na kuandika ujumbe ufuatao. Kuna siku official Cheed aliniuliza hivi, Konde Boy, kwa muda niliokaa kimya, siku project zangu zikianza kutoka sitabidi utumie nguvu sana. Nikamwambia hakuna nguvu itakayoshinda wakati sahihi, na huo wakati sahihi hupangwa na Mungu. Akishapanga yeye basi huwapa waja wake mamlaka ya kufanya maamuzi juu yako kwa baraka za Mungu wetu. Naamini kabisa nao ni wakati wako, kila jambo limefanyika kwa kiwango na ubora wa hali ya juu. Naamini mashabiki zako watafurahi zaidi. It's official Cheed, Cheed Day, follow him. Akasema subscribe his YouTube channel, akasema usisahau kumtakia mwanzo mwema kijana mwenzio. Tunaamini dua yako inaweza kurahisisha safari ya kijana mwenzio wa kimaskini. Msingi wetu mkubwa ni watu kama wewe. Let's go. Akawa mtag mtu mzima official Cheed. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kukiposti mtu mzima HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, na pale ambapo aliposti picha ya msanii ambaye nategemea atambulishwe siku ya kesho. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya wanyama ambao meza kutisha kinoma noma. Shout kwa wanetu ambao mmekuwa mkishow love now and then, tumekuwa tukiona comment zenu kupitia kwenye comment section, na sisi hatuonagi tabu kuweza kuwapa shout zenu hewani as we always do. Na kikubwa pia ambacho inabidi nikuambie ni kwamba naenda kutoa zile credit kwa wanetu ambao mmekuwa mkishow love na mmekuwa mkicomment kwenye comment section. Nyingi ziende kwa Shaiza Taratibu, lakini Sholua Mwamala, Naima na Joe. Shao nyingi ziende kwa Stella Mwakatulile, Mtoto Media pia Elias Lijanga, lakini Zuena Ali, Asha Msafiri, Stevens mkali wa leo, Kaka 250, lakini Jacob Akwilambo, Bongo True, Zawadi Hussein, Hamisi Ajuaye, Suleiman Said, Ana Badru, Biamungu Nene, Christian Lugelelo ni watu ambao wameweka comment zao kwenye comment section. Lakini pia hata wewe ukiniwekea comment zako kwenye comment section, ina maana kwenye next video nitakuja niweze kukupa kile kitu ambacho nastahili, inamaanisha zile credit zako hewani utakuwa ukiweza kuzipata na kuweza kusoma jina. Usisahau kuniwekea likes, ni moja kati ya vitu vya muhimu. Lakini pia maoni yako tumekuwa tukiyazingatia sana, ndio maana ukishaweka maoni tu tunaya like muda huo huo tunayasoma na kuweza kuyazingatia. Kwa unaweza ukatukosoa ukatusifia kupitia katika nafasi ambayo imewekwa hapo chini nafahamika kama comment section. Bana, mimi sina mengi, lakini kama unayo utaweza kunijulisha. Kikubwa nataka nikwambie kwamba na sign out. Boom shakalaka.